Wa kuelekea katika viwanja vya michezo na burudani. Oscar Urasa tayari umejaa.
Naam, sina shaka mzima mtazamaji wa TBC1, kukaribisha katika habari za michezo na burudani. Mimi ni Oscar Urasa. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe amesema serikali itaendelea kuunga mkono soka la vijana hapa nchini na kuwataka wachezaji wa timu ya taifa ya vijana wa umri chini ya miaka 17 Serengeti Boys kutokata tamaa baada ya kuondolewa kwenye michuano ya vijana inayoendelea huko nchini Gabon. Waziri Mwakyembe amesema timu hiyo licha ya kutolewa imepambana kuiwakilisha vyema taifa, huku kocha mkuu wa Serengeti Boys Bakari Shime akisema vijana hao bado wana nafasi ya kuiwakilisha taifa katika mashindano ya ngazi mbalimbali.
Naomba muwe na furaha kwamba mmefanya kazi kubwa, na sisi Watanzania wote, naongea kwa niaba ya Watanzania wote pamoja na viongozi wote wa nchi, wanasema vijana wetu karibu, mmetufanya tutembee kifua mbele sasa duniani. Tulifutika kwenye amani ya mpira, mmeturejesha nyie Serengeti Boys. Karibuni nyumbani, jiwekeni tayari kwa mazoezi. Nafikiri tutapumzika muda mfupi kidogo, baada ya hapo tunaanza mazoezi tena, lakini msifikiri kwamba na sisi tumekaa tu, tuko tunaangalia sasa njia mbalimbali za kuweza kuisaidia timu yetu hasa kifedha.
Mwaka 2009 ndani tayari wameshaqualify, wameingia. Kazi yetu ni kuandaa na kuandaa gharama kubwa. Kwa nguvu iliyokuwa tunaiokubwa sana, niwaombe Watanzania wote kwamba sasa tunaweza na tuonyeshe kwamba tunaweza kufanya na Afrika nzima tutambua tunayo.
Serengeti Boys imerejea nchini hii leo ikitokea Gabon baada ya kuondolewa kwenye mashindano ya Afrika kwa vijana wa umri chini ya miaka 17 kwa kufungwa na Niger bao 1-0 na kupelekea timu hiyo kushindwa kufuzu kwa fainali za kombe la dunia zitakazofanyika nchini India mwezi Novemba.